Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Mjini FM Radio, DSM Online TV, tupo Sabasaba na hapa ni banda Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi, kitengo cha silaha, kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Unashuhudia baadhi ya mimea hapo. Kuna mmea utaambiwa mmea gani, lakini mmea huo mkavu. Kuna mimea mingine, kuna keki, kuna kashata. Tuzungumze kiasi kwa upande wa mzungumzaji, atatuambia ni nani, lakini pia tuelekeze kwa muhtasari tujue aina za dawa za kulevya, namna ya kuepuka, kwa sababu jeshi la polisi wapo kuzuia pia hizo dawa za kulevya. Naam, nazungumza na
Unazungumza na mkaguzi msaidizi wa polisi Lucy Munisi, natokea idara ya upelelezi wa makosa ya jinai, kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya.
Naona kuna mmea hapo upo, lakini nje ya mmea nimeona keki, nimeona kashata, nimeona na misokoto mingine. Tunaomba utufahamishe kimoja baada ya kingine.
Tuko hapa kwenye maonesho ya Sabasaba kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi na jamii kiujumla madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu madhara ya madawa ya kulevya yanasababisha utegemezi kwa jamii, familia husika na taifa kwa ujumla endapo mtumiaji atatumia madawa haya. Lakini tumeleta sampo za madawa ya kulevya katika eneo hili ili tufundishe madhara kwa vitendo, kwa sababu si watu wote wanaingia kwenye utumiaji wa madawa haya wakiwa wanajua. Kwa hiyo tumeleta miche ya bangi, wananchi waone, wazazi waone, wanapokuta sehemu aidha pembezoni na nyumba au sehemu yoyote kuna miche ya bangi wang'oe. Lakini pia tumeleta vifungashio mbalimbali vya bangi, wazazi wanapoona vifungashio wakague mabegi ya watoto, wakague suruali za shule za watoto, vifungashio tofauti tofauti vya bangi, basi wachukue hatua, waelimishe ama washirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunabaini mtandao huu wa wauzaji wa dawa za kulevya. Lakini tuna keki ya bangi ambayo iko hapa, imetengenezwa, ni keki ya kawaida, lakini ndani ina content ya bangi. Utaijuaje wewe kama mzazi? Ni kufuatilia kujua mtoto ameitoa wapi hii keki. Utajuaje sasa ina bangi ndani yake? Utaijua kwa sababu mtoto atakuwa ameipata kwa mazingira ambayo hata keki yenyewe hajui amenunua muhusika ni nani na ameipata katika mazingira gani. Kwa hiyo ni vizuri wazazi mkafika katika eneo hili muone hii keki ya bangi iko hapa, tawaonesha. Lakini pia kuna bangi iliyosindikwa ambayo wakati mwingine inachanganywa kwenye chocolate.
Na nimeona mimea mingine hapo ukiachana na hizo keki na hii bangi iliyosindikwa, na naona hapo kuna kubere, lakini kuna mimea inafanana na mboga aina ya mtoriro au matembele. Ni nini?
Hii ni mirungi, pia ni aina ya madawa ya kulevya ambayo imekatazwa kutokana na madhara yake. Lakini mimea mingine pia unayoiona, hizi ni mbegu za bangi. Wakati mwingine wanaangukia huko kwa sababu wanashindwa kutofautisha kati ya viungo vya pilau na mbegu hizi. Kwa hiyo ni vizuri wafike waje waone ili tuwafundishe kwa vitendo. Asante.
Kuna dawa zingine za kulevya ambazo naona si vibao, ungetuonyesha japo watu waone, kwa sababu naona hapo kuna baadhi ya kete kete ambazo zipo. Hizo ni dawa tofauti na mimea au nazo zinatokana na mimea?
Hizi ni tofauti na madawa ya mashambani kama nilivyoonyesha bangi, mirungi. Hizi ni madawa ya viwandani. Kuna cocaine na heroin. Lengo si kuonesha tu kwamba tuna heroin na cocaine. Lengo ni kuonesha madhara na vifungashio kwa wale ambao hawajui wanavyofungasha ili wao wasiingie katika matumizi. Kwa hiyo ni vizuri pia wafike waone, hasa wazazi na vijana ambao ndo wengi wanaingia kwenye grupu hili la matumizi ya vilevi hivi.